Karibu tena siku nyingine ya mwezi wa tatu. Leo ni tarehe 2 na leo tulisema ni siku yetu ya kumshukuru Bwana kwa sadaka ya nini? Naamini tumejiandaa. Tutapita kidogo alafu tutakuwa tuna maombi ya siku ya leo. Maombi ya leo ni ya tofauti sana, lakini napenda nikuandae. Hii ibada ya leo na sadaka ya leo itainua vita kwako. Vikianza kutokea, sio muda wa kuweka silaha chini, ni muda wa kufanya nini? Wa kupambana, kwa sababu ni sadaka ambayo inagusa madhabahu na ni sadaka ambazo zinaongea kuhusu kesho yetu. Kwa hiyo ninakuandaa mapema, lakini all in all, kwa sababu tumeitoa mioyo yetu na dhamira zetu, Mungu atatushindia kwenye kila vita ambayo tutakuwa tunaiendea. Lakini leo nina furaha sana sana. Nimetembelewa na wazazi wangu walionizaa hapa duniani. Siku zote nawahadithieni kuhusu mamangu. Nasemaga anaomba masaa 12 bila kuchoka. Huyu ndiye kuhani wa familia yetu aliyetubeba, na mishale imekuwa mingi kwake, lakini Bwana anampigania na yote. Mkiniona mimi ninatembea hivi, huyu mama alifanya kazi, ananijua A to Z, nimekaa tumboni kwake miezi yote. Lakini all in all, Mungu bado amewaweka kuwa hai baba na mama yangu. Ninaomba wasimame. Mzee Kihogo mwenyewe ndo huyu. Na mama Kihogo ndo huyu, na mtoto wao wa kwanza ndo mimi. Mungu alinipendelea, sijachukua rangi ya huku, nilichukua rangi ya ila yule ndugu yangu kaenda huku. Godson yule pale karibu, tulizaliwa mapacha na mwenzangu. Yeye akachukua procurement upande wa baba, mimi nikachukua uhasibu upande wa mama. Mamangu ni Mchaga, kwa hiyo tunajuana namna ya fedha. Hawa wanashinda kutushindilia nini, kutushikia na kufanya manunuzi. Mungu awabariki baba na mama. Labda nimpe baba ongee kwa kifupi kidogo mumsikie. Babangu ni muongeaji na kama nilivyo mimi ndivyo alivyo yeye. Kwa hiyo msijiandae kucheka, kaeni kimya. Dakika moja.
Dakika moja, asante. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimepewa dakika moja. Lakini nasema neno moja kwamba Mungu anasema katika Mithali 17 mstari ule wa 8, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Kumtumikia Mungu sio lele mama, kama alivyosema mtumishi hapa. Ni mwanangu, lakini sasa hivi ni mtumishi wangu, sasa hivi ni bosi wangu. Kama alivyosema, ukiamua kumtumikia Mungu lazima upite kwenye vita, lazima upitishwe kwenye moto. Tumepita, lakini tunamshukuru Mungu kwa kusimama kwetu. Tunaendelea bado kumuona Mungu. Na wewe nakutia moyo uliyeamua kuacha mambo mengine yote, ukaamua kumtumikia Mungu, usimame na usimame kweli kweli. Mungu awabariki.
Namkaribisha mwinjilisti sasa. Nusu sekunde au nusu dakika, karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nampenda huyu Yesu wa Nazareti. Nawapenda na ninyi pia. Na naipenda madhabahu hii. Haleluya. Mimi ni mama yake na mtumishi wa Mungu Godfrey na Godson.
Mungu alitujalia watoto hawa wawili na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wao. Bwana Yesu asifiwe. Neno moja linasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso na wakati wa raha pia. Hata itetemeke milima, hata imuke bahari, usiogope.
Yeah.
Mungu yuko pamoja nami, yuko pamoja na wewe. Kazi ya Mungu jamani, amesema na wamesema, si lele mama, ni kupambana. Lakini usije ukapambana kwa akili zako, hautaweza. Lakini ukimtanguliza Yesu mbele, vita anapigana, anakukabidhi njia, unapita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupigania mpaka hapa tulipo, ni neema ya Mungu. Tumepita mengi na Bwana ametuvusha katika hayo mengi. Namshukuru Mungu kwamba ametupa uzima na afya, hata tumeona matunda ambayo Mungu ameweka mbele yetu. Namtukuza Mungu kwa ajili ya Godfrey na mke wake Mariam kwamba wamepata kibali cha kutumika katika madhabahu yake Mungu. Si kwa akili zetu, bali ile neema ya Mungu imetufunika. Mungu awabariki sana sana sana. Asante.
Wow, Mungu awabariki. Mnaweza kukaa na Mungu aende pamoja nanyi. Mbarikiwe. Tuwapigie makofi, tumpigie Mungu makofi. Sasa wewe jiloge uniloge. Mmewasikia? Ehe. Na mimi sijiungamanishi bure, najiungamanishaga kwa sadaka. Sio wazazi wangu, hawa ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo vita ikiinuka, si mmoja tu mama. Huku mambo yafanye. Mungu awabariki sana. Ninaamini hata wewe nakuombea watoto wako, ingawa umezaliwa kwenye familia ya kichawi, hakuna mtumishi kwenye nyumba yako, lakini nataka nikuambie wewe utakuwa kuhani wa watoto wako. Utawashuhudia watoto wako wakitumika katika madhabahu ya Bwana. Hii shauku ambayo ipo ndani yako, Mungu akaithibitishe pia kwako. Katika uzao wako wote asikosekane mtumishi wa Mungu. Mungu akakupe mainjinia, Mungu akakupe maaccountant, Mungu akakupe mapilot, Mungu akakupe wahasibu, lakini Mungu akakupe kuhani katika familia yenu. Katika watoto wako mmojawapo awe kuhani wa Bwana, na likatimie sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Funika macho yako tuweze kumshukuru Mungu kwa neno la leo. Baba, asante kwa ajili ya kila muda, kila saa ambayo Mungu umeiachilia. Na saa hii Baba tunaenda kulisikia neno lako. Mungu, naomba ukapate kuthibitika na kuonekanika. Nguvu zako zikatawale katika neno la leo, na ukuu wako tukauone katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru. Amen. Fungua na mimi kitabu cha Waamuzi 16. Leo tunamalizia series yetu ya malimbuko, na leo subtitle ama kipengele chetu kinasema siri ya nguvu zangu. Siri ya nguvu zangu. Katika vitu ambavyo adui anatafuta kwa hali na mali kwenye maisha ya waamini, sizungumzii wa Kristo, maisha ya muamini. Unaweza ukawa Mkristo kwa jina lakini usiwe muamini. Nazungumzia maisha ya muamini, mtu anayemwamini Kristo na aliyeamini kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sio kwa matendo tu, ila kwa kumaanisha.
Sio kwa kusema tu hapa, kwa kumaanisha kutoka ndani. Mara nyingi watu wa namna hiyo Mungu huachiaga siri ya nguvu zao, kwa sababu wanajua nisipoachilia hii nguvu ndani yao kuna sehemu hawawezi kusogea. Na hiyo nguvu ambayo Mungu anaiachilia hakunaga adui anaijuaga au kuweza kuigusa. Na ndio maana kuna siku nilikaa na babangu wa kiroho PastorSunbella, nadhani tulikuwa tunasafiri, akaniambia, tulikuwa tunaongea vitu vingi, afu akaniambia, unadhani Godfrey G, anitagi Godfrey G, unadhani G, kwa nini Mungu ananitumia kiwango hiki? Nikamwambia ni kwa sababu unaomba sana na unafunga sana. Akasema huo sio ukweli, unanijua vizuri, sio kwamba siombi, lakini sio. Akaniambia kuna kitu ambacho wengi hawakijui, ambacho hiko kitu nimeweza kukimaintain, na kwa sababu nimeweza kukimaintain, nguvu ya Mungu inatembea kwenye maisha yangu. Alivyoongea tu hapo, mara moja nikamwambia najua kitu ambacho unacho, wewe ni mtoaji. Kwa sababu nina listi ya watu wanaowasomesha vyuo vikuu, ninawajua. Nina listi ya watu wanaowasaidia maisha, ninawajua. Lakini mimi mwenyewe Godfrey, namna ambavyo anagusa maisha yangu ya kimwili, akaniambia that is my secret of power. Hiyo ndo siri yangu ya nguvu za Mungu. Na kwa sababu nimeijua, inawezekana nikabanwa wiki nzima nisiombe, lakini simaanishi nguvu za Mungu hazitembei kwenye maisha yangu. Kwa sababu nimeijua source of nini? Of my power. Ukijua siri ambayo ipo kwenye maisha yako na Mungu anatembea nayo, kuna sehemu utakuwa unatembea wanadamu wengine wanashindwa kutembea. Kwenye Mathayo anaandika hivi, anasema, nadhani Mathayo 6, sijajua mstari wa ngapi, anasema ngoja niangalie. Mathayo 6:31, Mathayo 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Umtafute Mungu, tafuta ufalme wake, lakini tafuta na haki yake. Alafu ukiviunganisha viwili, ufalme wake, tunaposema ufalme wa Mungu maana yake mahusiano na Mungu, kuokoka, kuacha vyote, kuambatana na Mungu, hapo umeutafuta ufalme wa Mungu. Lakini kuna kitu kimejificha ambacho wengi hatukiongei. Anazungumzia haki ya Mungu, nayo inatafutwa. Ukijiita Mtanzania, kuna haki za wewe kuwa Mtanzania, na hizo haki zinasababisha serikali ya Tanzania iwe na wajibu na wewe kwa sababu una hizo haki. Sio kama naeleweka. Wazazi wangu waliponizaa, nina haki ya kuishi, lakini wana wajibu ya kunitunza. Kwa sababu nina haki tu ya kuishi, nimezaliwa kwenye mikono yao, wana wajibu wa kufanya nini? Wa kunitunza. Kunitunza sio jukumu langu mpaka nitakapofikisha umri wa kutoka kwenye mikono yao. Wana haki ya kunipeleka shule, wana haki ya kunilisha, wana haki zote nini, wana wajibu, not haki, wana wajibu. Haki yangu mimi ni kuishi chini yao, lakini wana wajibu wa kuangalia maisha yangu. The same, tunapotafuta haki ya Mungu tunamsababisha Mungu awajibike kwenye maisha yetu. Kwa hiyo usipoitafuta haki ya Mungu unamsababisha pia na Mungu asiwe na wajibu kwenye maisha yako, kwa sababu ni lazima iwe two way traffic. Unapofanya unamsababisha na yeye afanye. Kwa hiyo usipoitafuta haki yake, kuna wajibu wa Mungu hauwezi kutimia kwenye maisha yako. Kwa hiyo utabaki na kitu cha kwanza cha nini? Umeutafuta ufalme wake, lakini haki ya Mungu umeshindwa kuitafuta. Leo tunazungumzia kuitafuta haki ya Mungu katika njia tofauti tofauti, na mojawapo ni siri ya nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Alafu anaendelea anasema, na mengine yote mtafanya nini? Mtazidishwa. Ukisoma mstari wa 31 anavielezea mavazi, chakula, sijui vitu gani, hivyo ni mazidisho.
Anasema hata wanadamu wanavitafuta kwa bidii. Watoto wa Mungu hatutaki kutembea kama wanadamu wanavyotembea. Tunatakiwa kutembea extra mile kwa kujua siri za Mungu za kuweza kuoperate hapa duniani. Unajua wakati Adamu anaumbwa na Hawa walipokuwepo katika bustani ya Eden, kama kungekuwa na viumbe vingine wangekuwa wanamshangaa Adamu halimi sana kama wao, hafanyi kazi sana kama wao, lakini matokeo yanawatofautisha Adamu na watu wengine. Ni kwa sababu gani? Adamu alijua kutembea na principles za Mungu. Mungu anasema uitunze. Baadaye alipoasi, maana yake ameipoteza haki na wajibu umepotea. Ndipo anapolima kwa nini? Kwa shida. Anavipata kwa shida. Mizi mwanzoni hakuwa anavipata kwa shida, kwa sababu alikuwa ameutafuta ufalme wa Mungu na anaijua haki yake mbele za Mungu. Na kwa sababu hivyo mazidisho yalikuwa ni sehemu ya maisha yake. Ukitaka kwenda na principles za kidunia utavitafuta sana, lakini matokeo yatakuwa bado ni madogo sana. Tunatakiwa tujue siri za Mungu. Tukizijua siri za Mungu, kuna sehemu watu watakuwa wanashangaa vinatokea. Wakituuliza vinatokeaje tokeaje, tunasema ni Mungu tu, lakini tunajua siri ya nini vinatokea. Ngoja nikwambie, tajiri yoyote hapa duniani kuna siri ya utajiri wake, hataki kushare na mtu yoyote. Hello? Na hiyo siri imejificha katika ulimwengu wa roho, haujajificha katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwenye damu na nyama unamuona kila siku anaamka asubuhi, si ndio? Anafungua duka lake, anafanya biashara yake. Wewe ukifanya kama yeye, hauwezi ukaona matokeo yake. Kwa sababu kuna siri anaijua katika ulimwengu wa roho ambayo hawezi kushare na wewe hata siku moja. Leo kuna siri tunaondoka nazo katika ulimwengu wa roho. Leo kuna mamlaka tunaichukua. Leo kuna silaha tunazichukua. Leo kuna namna tunavunja madhabahu. Leo kuna namna tunasambaratisha madhabahu. Kwa sadaka ambazo tutaziinua siku ya leo, kuna namna tunapiga ulimwengu wa giza. I'm telling you, baada ya leo wewe sio yule ulioingia katika hili kanisa masaa machache yaliyopita. Utakuwa kitu kingine ambacho unaondoka nacho siku ya leo. Kwa sababu tunatembea sio tu katika kumtafuta Mungu, ufalme wake, katika kuitafuta haki yake. Na leo hatuhubiri kuhusu ufalme wa Mungu, tunahubiri kuhusu haki ya Mungu. Kutembea katika haki ya Mungu ili ufalme wake ambao uko ndani yetu na haki yake viweze kuleta mazidisho tunayoyatamani. Vitu tunavyotamani vitokee kwenye maisha yetu viweze kutokea. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na nini? Na haki yake. Na hayo yote, hajasema baadhi, na afya yako, na uchumi wako, na watoto wako, na uzao wako, na ndoa yako, vyote vimeunganishwa, vitazidishwa. Kwa hiyo ili visiweze kuzidishwa, lazima shetani acheze na wewe, sio katika kuokoka kwako. Atakuacha uokoke, atakuacha utengeneze ufalme wa Mungu, lakini usitembee katika haki ya Mungu. Kutembea katika haki ya Mungu, anajua kabisa Mungu ili alete unachokitafuta, kuzidishwa kwako, ni lazima vitu viwili vitokee. Utembee na Mungu, utembee katika njia zake. Nilifundisha last week, eh? Kuna kutembea na Mungu na kutembea katika utaratibu wa Mungu. Vitu viwili vitakuwa vinasababisha hatua zako zisiwe zile zile hatua. Bwana Yesu asifiwe. Are we ready to start again? Uko tayari tuanze? Fungua na mimi kitabu cha Waamuzi 16. Tuanze mstari wa 4. Nisome mstari wa 4.
Waamuzi 16 mstari wa 4. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila.
Inasema baada ya hayo Samson akaenda katika mji unaitwa Soreki, sema Soreki. Akamuona msichana mmoja wa Kifilisti anaitwa Delila. Watu wengi tukimsoma Delila tunamuonaga ni kama kahaba, si ndio? Kama shetani. Delila hakuwa kahaba. Delila alikuwa ni mwanamke tu. By the way, Delila sio kwamba ndo aliyempenda Samson, ila Samson ndiye aliyefanya nini? Samson ndiye alienda mwenyewe. Samson ndiye aliyempenda Delila. Yaani Samson kazunguka kwa wanawake wote.
Israel hajaona wanawake. Mungu, watoto wangu wa kiume wasitoke hili kanisa bila kuchukua mtoto wa kike humu ndani. Yaani kweli nasikia mtoto kijana umeenda kuoa kanisa lingine wakati kuna wasichana wengi. Ninaweka uzio. Nitegemea vigelegele vya watoto wa kike waseme baba anatupigia kumbe hamtaki. Ah, basi ngoja waende. Samsoni hakwenda Israel. Biblia inasema alienda kwa Wafilisti. Na muda wote Samsoni sioni sehemu Samsoni akiwa ana msichana wa Kiisraeli. Muda wote alikuwa anaendaga kwa Wafilisti. Unajua hata yule mke wake wa kwanza ambaye alichukuliwa akachoma mashamba nani? Ya Wafilisti, hakuwa Muisraeli. Lakini ukisoma milango ya nyuma anasema Mungu aliweka iko kitu ndani ya Samsoni ili kupandisha hasira za nani? Za Wafilisti. Mungu alikuwa anatafuta kisa kwa Wafilisti. Kuna muda mwingine Samson yeye mwenyewe anajishangaa kwa nini apendi wasichana wa taifa lao, anapenda wasichana wa taifa lingine. Lakini ndani yake kuna roho inayomsukuma. Wengine wote anaona ni dada zake, lakini anatamani kwenda kuoa dini nyingine. Kumbe ndani yake Mungu anatafuta kisa na nani? Na Wafilisti. Kuna vitu vile. Kuna mpango wa Mungu mtu asikae sehemu moja kutulia, lakini pia kuna mpango wa shetani mtu asikae sehemu moja kutulia. Sio kama naeleweka. Mpango wa shetani anaweza akakutoa kwenye mazingira ambayo Mungu amekusudia uweze kusogea, akakupeleka mazingira ambayo unaenda kuanguka. Adui anaweza akakutengenezea. Mungu amekutarget ukiwa mwalimu, ndipo baraka zako zinapitia kwenye nini? Kwenye ualimu. Lakini ghafla ndani yako adui anaweka roho ndani yako ya kuchukia ualimu, kwa sababu anajua ukikaa kwenye ualimu kuna siku utakuwa headmaster, kuna siku utakuwa afisa wa elimu wa wilaya, kuna siku utakuwa sijui nani wa mkoa, kuna siku umegombea, umepata, umekuwa kiongozi mkubwa kupitia ualimu. Adui anaona anachokifanya, analeta distraction ndani yako, ile hamu ya kuwa mwalimu ifanye nini? Iondoke. Unasema mimi bwana, kuanzia sasa hivi nachukua mshahara wangu wote na uwekeza kwenye LBL. Tupo? Hawa tujui. Unasema nataka kuwa mfanyabiashara. Unapoanza kufanya hivyo, unaondoka katika kusudi la Mungu, unaenda kwenye kusudi lingine. Lakini kama ni mapenzi ya Mungu, Mungu atakupa amani katika mawazo, katika nia unayoenda kufanya maamuzi. Utafanya maamuzi afu Mungu atakufungulia mlango mwingine, na ukiingia kwenye huo mlango, hata kama utakuwa mgumu kiasi gani, Mungu atatengeneza moyo wako kuwa na amani na kutembea katika hiyo njia, kwa sababu ni Mungu amefanya nini? Amekusudia. Ukimwona Samson, imagine historia ya nyuma, historia mbili zimetokea. Historia ya kwanza, amechukuliwa mke na baba mkwe wake. Yaani aliposema ninaenda nyumbani nirudi kumchukua mke wangu, baba mkwe akamwozesha mke wake kwa mtu mwingine. Hasira za Samson akachoma nini? Sio shamba la mkwe, alichoma mashamba ya nchi nzima. Yaani vita ya Samson na mkwe wake ikahamia kwenye nchi. Kisa cha kwanza. Kisa cha pili, Samson akaenda tena kwa Wafilisti. Ukisoma mistari ya juu, akalala na mwanamke mwingine. Usiku wa manane Wafilisti wakasema Samson yupo katika mji wetu tukamvamie. Samson, Biblia anasema akainua malango ya ule mji usiku, akayangoa ngoa, akaharibu. Samson akaondoka. Lakini Samson hakomi kurudi kwa nani? Kwa Wafilisti. Kuna nini katika nyumba ya Wafilisti? Yaani naashumu babake ameongea mpaka amechoka. Mama yake kafanya maombi yote mpaka, lakini Samson umwambii kitu na walembo wa wapi? Ndio ile unamwambia binti yako, achana na mapenzi mwanangu, soma. Joni, huku kuna Joni, hapa kuna Hamisi, hapa kuna nani? Hakomi kuumizwa. Ukimuona wa namna hiyo, wewe muombee tu asinywe vidonge vya nini. Inawezekana Bwana ana haja na kina Joni awaokoe. Biblia inasema alipofika Soreki kuna kitu kikatokea. Akamwona mwanamke anaitwa Delila. Akampenda Delila, akamuoa Delila. Alipomuoa Delila, adui alichokuwa anakitafuta, nadhani ndio bibi yangu inaniambia, inasema ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake aitwaye Delila, akakaa kwake. Sasa Biblia haituambia alikuwa ni mke au aliamua kuishi naye, lakini akawa wanaishi kama mke na mume kabisa. Adui siku zote anamtafuta Samson, lakini Samson hajui kama anatafutwa na nani? Na adui. Ukiona unaishi maisha yanaendelea, haimaanishi shetani amelala kwako. Tena kadri unavyoona unasogea, ndivyo shetani naye anafanya nini? Anasogea. Yaani katika vitu unatakiwa kuwa makini navyo, shetani hajawahi kukuacha hata sekunde moja. Si tunasemaga, tunaombaga, tunasemaga Mungu umeniacha, Mungu umeniacha. Nataka nikwambie hivi, katika vitu ambavyo unatakiwa kuomba, sema hivi, Mungu muondoe shetani anayenifuatilia kila dakika. Kwa sababu shetani ni kama nini wanasema simba, si ndio? Siku zote anafanya nini? Anazunguka. Hakunaga siku shetani amepumzika kuzunguka kwenye maisha yako. Akikukosa kwenye afya, atakutafuta kwenye uchumi. Akikukosa kwenye uchumi, atakutafuta kwenye mahusiano. Akikukosa kwenye mahusiano, atakutafuta kwa watoto. Akikukosa kwa watoto, atakutafuta kanisani. Akikukosa kanisani, atakutafuta ofisini. Vita haitakaa kukauka hata siku moja kwenye maisha yako, kwa sababu umeamua kumfuata Kristo. Inatakiwa tu ujue kwamba hii vita sasa hivi natakiwa nipiganaje. Na leo tunazungumzia kuhusu siri ya kutembea na nini? Nguvu za Mungu. Mstari wa 5 unaanza kunishangaza. Baada ya Samson kuwa na Delila, kuna kitu kikatokea. Hebu nisomee.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia,
Ngoja. Na wakuu wa Wafilisti wakamwendea Delila. Swali la kujiuliza, Samson amekuwa na mahusiano sio chini ya wanawake watatu wa Kifilisti. Kwa nini wakuu wa Wafilisti hawakuwaendea hao wasichana wakamfuata Delila? Halo? Kuna mwanamke wa kwanza, umuoni wakuu, sio mkuu. Biblia inasema wakuu. Maana yake ni zaidi ya wangapi? Wawili. Na nitakuonyesha hao wakuu ni kina nani. Kwa nini wakuu wanaungana na Delila sasa hivi na sio nyakati zingine kwa Samson? Maana yake adui anapoona kuna nguvu ya Mungu ndani yako, ni lazima wajiongeze wawe jeshi kubwa. Kuna mtu pepo tu la umbea linakutosha kuangusha maisha yako. Kuna mtu hata mapepo yaungane na mizimu haiwezi kumwangusha, lazima waungane wawe wengi. Maana yake nguvu aliyokuwa anatembea nayo Samson, Delila peke yake asingeweza kumwangusha. Unajua watu wanasemaga tu Samson aliangushwa na Delila. Nataka nikwambie Delila peke yake asingeweza kumwangusha Samson. Kwanza Delila hakuaga kuwa na wazo la kumwangusha Samson. Wao walipendana. Adui anaweza kumtumia mke wako kukuangusha wewe. Adui anaweza kumtumia mume wako kukuangusha wewe. Adui anaweza kutumia ndugu zako kukuangusha wewe. Adui anaweza kutumia wazazi wako kukuangusha wewe. Adui anaweza kumtumia mwanadamu yeyote mwenye nafsi, mwili na nini na roho kukuangusha wewe. Unatakiwa kuwa makini na kuwa na roho ya kutambua kwamba sasa hivi adui yuko katika saiko yangu. Nilikuwa namsemaga shetani yuko nje, sasa hivi shetani yuko ndani, ninaishi naye. Umeogopa? Kuna muda usipokuwa makini hata pasta wako anaweza akatumika na shetani. Mnataka kubisha? Mungu alipotaka kumuondoa Ahabu, nadhani, si ndio? Alipokuwa na Yehoshafati, Mungu akawa amekaa kikao. Sikia, Mungu amekaa kikao na timu yake, anasema nataka kumwangusha huyu. Na mwangushaje? Mungu hana plani. Alafu shetani anatokea kwenye kikao cha Mungu anasema, Mungu mimi nina plani ya kumwangusha mfalme wako. Anasema shetani, unawezaje? Anasema nitaingia katika kinywa cha manabii, nitaweka neno la nini?
La uongo kwa manabii. Sio kwa watu wa kawaida, kwa watumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo usipokuwa na discernment spirit, kuna kila kitu utakuwa unamshikiza Pastor Godfrey, kumbe kuna muda Pastor Godfrey na yeye amechengeshwa bila yeye kujua. Wewe unakuja kumwambia, I say nadhani wewe mume wako ni Dennis. Kumbe Dennis kaja kanilalamikia, we baba, yani kila mwanamke nikimfuata ananikataa. Kumbe Dennis ana madhaifu yake. Inawezekana mdomo unatoa nini? Harufu. Nimetolea nini? Dennis namweza, ndio maana natolea mfano. Kwa hiyo mimi kwa sababu hiyo ninaficha, namuona Penzila, nataka nimtengenezee mazingira. Anza Penzila, unajua Bwana ameniambia Dennis ndiye mume wako. Kumbe ni mawazo yangu mwenyewe. Na muda mwingine shetani ametumia title yangu ya mchungaji kumlaghai nani? Penzila. Usipokuwa na discernment spirit, roho ya kutambua, utadanganywa kwa sababu ya nafasi ya mtu, wakati huo anatumiwa kukuangusha wewe. Ngoja nikwambie, Petro akiwa ni mtumishi wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu wa karibu, kuna muda Petro anasema, Yesu anasema lazima nife. Petro akamwambiaje? Haiwezekani kufa. Kwa nini ufe? Yesu akamwangalia Petro, huyu vipi? Anapingana na nini? Na neno la Mungu. Alafu Yesu anamwambia hivi, toka shetani, rudi nyuma. Mistari ya juu Petro anamwambia hivi, na katika mwamba huu, Yesu anamwambia Petro, nitalijenga nini? Kanisa langu. Lakini mistari miwili mbele, Yesu anamwambia shetani toka. Means usipokuwa makini, mtu yule yule anaweza akatumiwa na Mungu wakati huo huo. Na wakati huo huo asipokuwa makini, shetani amemwingia. Ukisoma ile habari ya yule mfalme, Biblia inasema wakamuita Mikaya, wafalme wote 400 wakatabiri, nenda vitani utashinda. Mikaya alipoletwa akasema hivi, nalimuona pepo la uongo akiwaingia hawa manabii wote walikutabiria. Biblia inasema Mikaya akapigwa nini? Kofi. Mikaya akasema hivi, ukienda kwa amani vitani na ukarudi kwa amani, mimi sio mtumishi wa Mungu. Lakini wote 400 wamesema nenda. Ndio maana nasemaga sauti ya wengi sio sauti ya Mungu. Sauti ya wengi pia inaweza kuwa sauti ya nani? Ya shetani. Sio kweli. Biblia inasema wakuu wa Wafilisti wakaungana na Delila. Delila anatumika kama mlango kumkaribia Samson. Lakini nyuma ya Delila kuna spirit. Kuna spirit za Kifilisti. Ingawa unamuona Delila, lakini nyuma yake hutakiwi kumuona Delila, unatakiwa kuwaona wakuu wa Wafilisti, sio Wafilisti, wakuu wa Wafilisti. Yeyote anayekuja kwenye maisha yako, usimuone yeye kama yeye. Ona nyuma yake kuna roho aina gani zinazoweza kufanya kazi. Ukiweza kuzitambua hizo roho, ni rahisi sana usishindane na yeye, ukashindana na roho ndani yake. Na ukiweza kumfungua zile roho ndani yake, nataka nikwambie Delila ni mwanamke mzuri sana kwenye ndoa. Kwa sababu swala sio Delila, swala kuu nyuma ya Delila. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila roho ambayo inatembea na wewe nyuma yako, inayokushawishi kufanya maamuzi ambayo sio ya kimungu, inayokulazimisha kwenda kufanya vitu ambavyo sio vya kimungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu vikuachie. Kila roho za wakuu wa madhabahu za kwenu wanaokuconvince kufanya vitu ambavyo sio vya kimungu, katika ibada hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu wakuachie, wasikutumie kama chambo. Ngoja tuendelee. Biblia inasema hivi, nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze. Sikiliza. Kwani Delila hajui kumbembeleza mume wake? Ubembelezwa huku ni kubembelezwa kwa aina gani? Upate kujua asili zake Nyingi. Naomba upigie mstari. Cha kwanza kubembeleza, cha pili kujua asili. Sasa asili hii maana yake ni secret, siri. Ujue siri ya nguvu zake nyingi. Maana yake wamempima Samsoni, wamemuona ana nguvu nyingi, lakini wamejaribu kutafuta chanzo cha nguvu zake, wameshindwa kukipata, ingawa wanakiona. I'm telling you, kitu kinachofanyika katika ibada ya leo ni siri ya nguvu zako. Na ninakuombea kitu kimoja tu katika uchumi wako. Yaani watafute wasijue siri ilikuwepo wapi. Nisema mwaka huu hatutembei. Mwaka huu tunafanya nini? Tunapaa. Kitu cha tatu wanasema hivi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda. Aha. Kwa hiyo kuna siri iliyojificha inayoleta matokeo ambayo hayo matokeo kila anaposimama sehemu Samson anawashinda. Yaani mbali na kwamba ni taifa zima la Wafilisti, lakini Samson akisimama peke yake anawashinda. Wanajiuliza nguvu hizi Samson amezitoa wapi? Tunazungumzia uweza wa kimungu ambao utatembea nao. Watu wote ofisini watasema ndio, wewe peke yako utasema hapana, na yeyote anayesimama mbele yako unamuondoa. Wanasema haiwezekani, wewe umesema inawezekana. Wanaleta vipingamizi, alafu wanashangaa kwenye neno lako unalolisimamia kuna siku linatokea. Wanajiuliza huyu jamaa anajiamini vipi? Unawaambia kuna siri ninaijua ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuijua. Nina siri naye Yesu yanifanya niwe. Basi tusiendelee. Tuendelee. Wanasema ili tupate kumfunga. Aha. Kwa hiyo siku zote adui anachokitafuta kwenye maisha yetu atufanye nini? Atukamate. Akitukamata afanye nini? Atutese. Si ndio anavyosema? Na kumtesa. Kwa hiyo adui anamkamata mtu asiyekuwa na nguvu, mtu asiyejua chanzo cha nguvu zake. Akikukamata anakufunga, anakutesa. Si ndivyo anavyosema? Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Andika hiyo. Sasa fedha iliyotumika hapa sio shilingi, hii ni silver, sio money. Hii fedha sio, it's not money, it's a silver. Biblia ya Kiingereza imesema and every one of us 1100 and pieces of silver will give you. Kwa hiyo zinazungumziwa vipande vya silver. Bwana Yesu asifiwe. Sio hela. Vipande vya silver 1,100 kwa kila mtu. Sasa hapo ndipo napotaka tukae. Mstari wa 5. Biblia ya Kiingereza NIRV version. Nitakusomea kwa Kiingereza afu nitatafsiri kwa Kiswahili. Nataka tupate maana halisi ya mstari. Inasema hivi: the rulers of Philistines went to her and said, watawala wa Kifilisti wakamwendea Delila na kumwambia. Kwa hiyo tunaanza kuona sio mtawala mmoja. Taifa la Wafilisti lilikuwa na majimbo matano. Sema majimbo matano. Ngoja nikusomea majimbo. Sijui nitayaona wapi. Yes. Jimbo la kwanza andika Gaza. Ukisoma nadhani kwenye Chronicles, wakati sanduku la Bwana limeibiwa, utayaona haya majimbo. Wakapeleka kwa Dabani kwenye jimbo la kwanza, wakatoa la jimbo la pili, na wakatengeneza wale panya. Mnakumbuka wakati wanarudisha walikuwa wangapi panya? Watano, si ndio? Kwa idadi ya majimbo yao.
Kwa hiyo tunaanza jimbo la kwanza ni Gaza, andika Gaza. Jimbo la pili Ashkelon, jimbo la tatu Ashdod, jimbo la nne Ekron na jimbo la tano Gath. Kwa hiyo wanaposema rulers of Philistines nation, sio mtawala mmoja, tunazungumzia majimbo matano. Kwa hiyo walimfuata viongozi watano, yaani kama Tanzania tuseme wakuu wa mikoa. Hivi tuna mikoa mingapi Tanzania? 26. Jamani, kwenye sensa mbona tuliongezeka? Na visiwani tujumlishe yote. Okay, tuzungumze basi 26 bara. Maana yake huyu Delila anayetakiwa kuja kumbembeleza Pastor Godfrey. Simama mwanangu Debora. Huyu ndo Delila sasa. Lakini kiukweli sio nani? Na binti yangu hujaolewa, si ndio? Sije kana nasema Delila afu kumbe kuna mwanaume hapa ameangalia amekimbia. Huyu ndo Delila. Na Pastor Godfrey niko hapa. Nilipomuona Delila nikavutiwa naye. Nikamfuata Delila. Habari yako dada? Watokea wapi? Umeolewa? Mbona unacheka vizuri? Akawa nani? Mke wangu. Nikawa na nini? Natembea naye. Ghafla Delila hajui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Shetani amenitafuta Pastor Godfrey kunipiga, ameshindwa. Lakini kuna Delila. Delila hana nguvu kama nilizokuwa nazo mimi. Na ndio maana katika vitu unavyotakiwa kumwomba Mungu kama unatafuta mke ama partner kwenye biashara, usiangalie fedha zake, usiangalie uwezo wako wa kiakili, angalia uwezo wa kiroho ndani yake. Kwa sababu usipokuwa makini anaweza kawa kama mlango kuja kukuangusha wewe. Si kama naeleweka? Kwa hiyo Samson alivutiwa na muonekano wa Delila wa wapi? Wa nje. Lakini ndani Delila anakaribisha roho za kumwangusha nani? Wakuu wa Wafilisti hawana shida na Delila, wana shida na mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla Tanzania nzima wakaanza kumfuata Delila. Delila tukaanza kumwona ana mahusiano na mkuu wa mkoa huyu, ana mahusiano na waziri huyu. Watu mkimwangalia Delila mnatamani maisha ya Delila kwa sababu ana maconnection. Lakini mnashindwa kuelewa hata yeye sio wale wakuu wa mkoa wanampenda Delila. Kuna namna wanataka kumtumia Delila kumwangusha nani? Nimeeleweka? Kwa hiyo kuna favor adui anaweza akakutengenezea, lakini kiukweli hiyo favor hauna. Hii favor inatengenezwa ili mtu fulani aaminike aweze kumwangusha mtu fulani. Hello? Kwa hiyo Delila ghafla akawa maarufu. Delila akawa na utajiri kwa sababu Delila hazungumzi na Biblia inasema ruler. Unajua rulers? Hazungumzii kiongozi wa shina. Tunazungumzia magavana, head of state wa majimbo. Maanake vikao vyake huyu hafanyii kwenye banda la chipsi pale. Vikao vyake huyu Ikulu, vikao vyake Uingereza. Ghafla anaanza kusafiri Delila. Kumbe Delila yote wanatafuta mlango wa kumwangusha nani? Samson. Be careful na favor zitakazoanza kufunguliwa. Be careful na connection zitakazoanza kufunguka. Muda mwingine usipokuwa makini, kuna mlango adui anautafuta kuweza kuangusha destiny ya Mungu ambayo iko ndani yako. Hello? Kwa hiyo chochote kitakachoanza kuja kwenye maisha yako, kuwa makini kukiangalia katika ulimwengu wa roho. Niwekeze nisiwekeze, niwe naye nisiwe naye, kwa sababu adui hakupendi. Adui anataka kuwa kitu ambacho kiko wapi? Ndani yako. Nenda kakae mwanangu, tumpige makofi.
Biblia inasema wakuu hawa watano wakaungana na Delila. NRV anaendelea anasema hivi tena. See if you can lure him into showing you the secret of his great strength. Tunataka umbembeleze tujue siri kubwa ya nguvu zake. Maanake hawa jamaa wamemjaribu huyu jamaa kwa namna yote, wamejua hakuna, huyu jamaa hatembei katika ulimwengu wa kawaida. Kuna muda alilichukua taya la nani? La punda. Tena sio yani kavu, si ndio? Halina uwezo ule mkubwa. Akaua watu wengi. Alipigana jamaa mpaka akachoka. Aliua Wafilisti wasiokuwa na idadi. Huyu jamaa anachoma mashamba na mkija na watandika. Nasikiza, Samson hakuwa jitu kubwa. Samson alikuwa ni mtu mdogo, ndio maana walikuwa wakimwangalia wanamdharau. Lakini wanapoingia kushindana naye anawapiga vibaya mno. Huyu jamaa amekuwa disturbed kwenye system ya ulimwengu wa giza. Na mimi nakuombea ukawe disturbed kwenye system ya familia yako. Ukaitikise familia ya misingi ya baba yako. Ukatikise misingi ya mama yako. Wakikuangalia hivi ni kadogo, lakini ukiingia kuomba brapa sopra kakaka lejeterekekeke, ni ardhi tu inatetemeka prapa pa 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 ibakuka kakakaka. Unaamka saa 6 usiku watu wanakuona tara pa pa pa. Wakiamka saa 9 usiku huko watu prika kakakaka. Wakija kuanga saa 5 wanakukuta unaomba. Wakija kukuanga saa 9 wanakukuta. Saa ngapi wataweza kuja nyumbani kwako? Muda wote ni tata tata. Haupo kwenye TV, mara Mwamposa anahubiri, mara sijui PastorSunbella, mara sijui Pastor Godfrey. Yaani ni watumishi wa Mungu wameongozana hivi. Ukimaliza hapo kuna nyimbo zimeongozana hivi zinaimba. Muda wote nyumba inawaka nini? Moto. Watakugusa saa ngapi? Sasa wewe picha linaanza, unaomba wakati wa chakula. Baba kibariki chakula, amen. Ukitoka hapo ukiingia kwenye neti unaambia Mungu, wanijua kuamka kwangu na kulala kwangu, jina lako umefanya nini? Ukiingia kwenye gari, kitu cha kwanza unamtafuta msanii wa Bongo Flava tu. Najaribu hivi kweli hakuna nyimbo inayopita kwenye kichwa changu hadi naitafuta hivi. Inaanza kupiga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haujatengeneza atmosphere ya aina yoyote ya nini? Ya Mungu. Huna muda wa kuomba. Umetoka kazini, umetumika, umechoka, huwezi kuomba. Then unategemea mlango usifunguke. Nataka nikuhakikishie mlango utafunguka tu. Utafunguka tu. Haujui shetani anavyokuwinda. Sikiza, Delila inawezekana asiwe mtu. Delila inawezekana ikawa kazi yako. Delila inawezekana ikawa marafiki zako. Delila inawezekana ikawa kitu unachokisikia. Delila inawezekana kikawa kitu chochote kinachokuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Inaweza kutumika kama Delila. Nataka tuendelee. Yaani hapa tutakaa kidogo. Alafu inaendelea kusema, and how we can overpower him. Namna gani tutamshinda? Kwa hiyo hawa jamaa wanachokitafuta hawatafuti siri ya mwilini. Hawa jamaa wanatafuta siri ya wapi? Ya rohoni. Ili waweze kukushinda, lazima hao jamaa wana siri ya nguvu za ulimwengu wa roho kukushinda wewe. Ukiona mtu ana uwezo kukushikilia, ujue kwenye ulimwengu wa roho huyo jamaa ni mkubwa kuliko wewe. Na ndio maana anaweza kukushinda. Samson ulimwengu wa roho alikuwa na nguvu kuliko wao, ndio maana alikuwa anawashinda ingawa wako wengi. Kwa hiyo unachotakiwa kukitafuta, usitafute nguvu za mwilini, tafuta sana nguvu za rohoni. Ukiwa na nguvu za rohoni, hata waungane Tanzania nzima hawawezi kukushinda. Kwa sababu nguvu yako ndani ni nini? Ni kubwa. Tuendelee tena. Tuangalie MSG version. Inasema hivi: the Philistine tyrants approached her and said, seduce him. Kwa hiyo waliposema mbembeleze, sio kumbembeleza. Kuseduce na kubembeleza ni vitu viwili tofauti, eh? Hello?
Kuseduce ni aina ya kubembeleza kimapenzi. Ujue kuna ile, kwa mfano mama unataka kuna namna wa mama, namna anavyoomba hela ya chakula na namna anavyoomba hela ya saruni, namna ya kuongea ni tofauti. Mama akiomba hela ya chakula kwa sababu kuna watoto wako, atakwambia tu baba hamna chakula. Kwa sababu umfikirie, unamfikiria nani? Watoto. Kwa sababu mama anajua usipotoa watoto wako watafanya nini? Lakini saluni inadili na yeye. Ni matakwa ya baba kutoa, na wamama hawaombagi hela saluni asubuhi. Kuna muda kashakuwekea maji ya moto, umeshakula, amekufuta miguu, siku atakufua mpaka visoksi, atakupa sifa zote, atakuambia namna unavyochakalika kwa ajili ya familia, atakushukuru, atakuombea usiku, atakuwekea na mkono, Mungu akubariki. Alafu baadaye baadaye asema baby, hakuiti mister au Baba Franki. Baba Franki wakati wa hela chakula, hela ya saluni huitwi Baba Franki. Jitu zima kama utasikia baby, mimi baby, honey, sweetie. Majina hayo yakianza kuja, unajua usiliangalie hilo jina. Nyuma ya hilo jina kuna kitu kinakuja. Wa baba tuwe makini sana. Ukianza kuitwa hilo jina unajua kuna nini? Shtuka mapema. Ndo taratibu anaingiza, afu anaingiza kama haingizi vile. Baby, tunatoka na wenzangu, cheki nywele zangu. Alafu anasema nitakutia aibu. Yaani kichwa chake kinitie nani? Si unyoe. Sitaki nionekane niko rafu, afu wewe ni mtumishi kwa nafasi yako. Watu wengi wananiangalia. Kwa hiyo kwa sababu hiyo baba, nahitaji na mimi nikafanye nini? Unajua umekwisha baba. Kwisha habari yako. Biblia inasema hivi, wanamwambia nenda kamseduce. Imagine. Wanataka kujua siri ya kiroho, lakini wanamwambia namna ya kumseduce kimwili mpaka jamaa alege. Na kweli jamaa aliwekwa kwenye magoti ya Delila. Hakuwekwa barabarani, hakutembea naye barabarani. Sijui alichomfanya, lakini jamaa akajikuta amelala wapi? Kwenye magoti. Taratibu anaanza kumwambia. Hawa jamaa wana tekniki za ulimwengu wa roho. Ili kitu cha ulimwengu wa roho kitokee, kuna vitu wanafanya katika ulimwengu wa mwili, lazima kitu cha kiroho kitoke. Ngoja nikwambieni, kitu chochote kwenye ulimwengu wa mwili ni mlango wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Sijui kama unaelewa. Hili neno ninaliongea mwilini, lakini ni mlango wa rohoni. Mkono ni mwilini, lakini tunapokuwekea ni mlango kuruhusu nguvu za Mungu za rohoni ziweze kupita. Chochote ambacho kipo kwenye mwili kinatumika kama mlango wa vitu vya kiroho kufanya nini? Kwa usidharau. Nazama nishakufundisha kuhusu chakula, zawadi, marafiki, chochote, kiti, meza, chochote kinaweza kikatumika kama mlango wa vitu vya kiroho kupita. MSG version inasema seduce him. Alafu anasema discover what is behind his great strength. Kudiscover ni kufumbua. Uje na solution. Nguvu zake zinatokana na nini? Lakini mlango seduce. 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 Tujue siri. Sasa soma version zote, lakini kuna kitu walikiongea. Turudi pale kwenye Biblia ya Kiswahili. Inasema hivi: nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Tutakupa vipande vya fedha 1,100. Huyo ni mkuu mmoja. Kwa hiyo kwa wakuu watano tunazungumzia vipande 5,500 vya silver. Ukitaka kujua ukubwa, Yesu, Yuda alipewa vipande vingapi? 30 tu. Yaani Yuda kuwaga mtu mzuri wa hesabu. Delila anabagain nao, huyu mama alikuwa balaa. Anaambia msinitanie. Kwa sababu wamemfuata wao. Yaani Yuda alitakiwa kuwa bilionea. Afu Yesu ni mkubwa kuliko nani? Samson. Hawa watu wamesema hivi, wamebagain. Sikiza, adui anatumia resources zote kukupata wewe. Yaani adui akitaka kukuangusha wewe na nguvu zako za Mungu, atamleta mrembo wa dunia namba 1, Miss Dunia. Atakuletea. Swala sio yule mrembo, swala ni wewe kuanguka. Adui anaweza akakupa promotion ambayo haijawahi kutokea. Swala sio promotion, swala ni wewe uanguke, usiwe na zile nguvu za Mungu. Delila akabagain nao. Biblia inasema hivi, wakamletea kila mtu vipande 1100 vya silver, vya fedha. Kwa hiyo kwa watu watano tunazungumzia vipande 5500 wakampa. Wakamwambia ukituletea tutakupa. Sasa ukienda kuangalia kwa sasa hivi, rate ya sasa hivi, kipande kimoja cha silver ni dola 14. Hello? Hello? Ni dola 14 kipande kimoja. Kwa hiyo vipande 1100 tunazungumzia dola 153,000. Dola 100,000. Hebu nipigie hapo mtu calculator. Nadhani ni rate ya hivi. Silver hivyo vipande ni dola 14. Dola 14 mara 1100. No, 1100 wewe umeweka 1000. 15,400, si ndio? Vipande 1100 vya silver. Kwa hiyo dola 14 mara 1000, 1100 ni ngapi? Dola 15, dola 15,400 mara 5 vipande 10 na dola moja. Kwa hiyo tunazungumzia dola 77,000 mara dola save rate ni ngapi? Asnati dola ngapi ngapi? Dola save ngapi kwa shilingi? 2655. Kwa hiyo tunazungumzia milioni 200. Tunazungumzia milioni 204. Delila amewekewa mezani. Usimkamate wewe msejuzi upate nini? Ngoja naulize wadada sasa hivi. Wewe ungekewa hilo dau ujue tu utajiri, nguvu za utajiri wa mume wako zinapatikanaje? Si ungemuuza? Mama mchungaji anasema eti namwambia kwanza afu ndo anachukua hiyo hela. Kwa hiyo tunazungumzia mtu ambaye hawakwenda kwa maneno makavu, walimwekea hela mezani. Wakamwambia ukiweza usimkamate wewe, bembeleza ujue siri ya nguvu zake. Kuna milioni 200 mezani. Tunamzungumzia Delila ambaye hajawahi kujulikana, familia yao ni maskini, anaanza kuwaza nitamjengea baba nyumba, nikitoka hapo nitawekeza hapa. Kila kitu kikaja kwa Delila. Ndio maana Delila ilikuwa rahisi kumwingia Samson, sio kwa sababu nyingine yote, anampenda Samson, lakini fedha ni jawabu la mambo yote. Na ndio maana ninasema katika vitu ninavyowaombea washarika wa kanisa hili, kila msharika awe na fedha, kila msharika awe na mali, kwa sababu kuna vitu tutakuwa tunaviepuka, sio kwa sababu ya upako, kwa sababu tuna fedha inayoweza kutoa majibu. Sio kama naeleweka. Kuna temptation utakuwa huwezi kuingia, kuna aina ya dhambi utakuwa hauwezi kufanya, sio kwa sababu ni kwa sababu mtu hawezi kukushawishi kwa sababu ya fedha. Huwezi ukashawishika kutenda dhambi kwa sababu ya fedha. Watumie njia nyingine, lakini sio nini? Sio fedha. Lakini kama tutamtafuta Mungu, hatutafuti haki yake, vizidisho hatuna. Kuna namna shetani atatuonyesha uzidisho kwa njia zake na sio njia ya Mungu. Na ndio maana katika pointi kubwa inayotakiwa kuongelewa makanisani, washarika wawe na fedha.
Wampende Mungu lakini wawe na nini? Na fedha. Kwa sababu tusipoongea ukafunguliwa ukapata breakthrough ya kiuchumi, kuna siku utaiba. I'm telling you, kuna siku utaiba. Kuna siku huyo bosi atakulagai, utakubali. Na utamtenda Mungu dhambi, na kwa sababu hiyo kuna sehemu hautasogea. Kwa sababu Mungu hachangamani na uchafu. Mungu amenyooka. Biblia inasema aliposikia hiyo ofa, ghafla akaingia akaanza kumseduce. Akamwambia, niambie siri ya nguvu zako. Mara anamwambia ukinifunga kwa kamba, si ndio? Akamfunga ikakatika. Mara anakuja sijui ukiniweka vishungi vyangu kitu gani. Mara tatu akaambiwa. Mara ya nne Biblia inasema hivi, akamwambia Delila, akamwambia Samson, wawezaje kusema unanipenda na moyo wako hauko na mimi? Nadhani mstari wa 15. Inawezaje kusema unanipenda Samson, lakini moyo wako hauko na mimi? Wakati anasema inawezaje unanipenda moyo wako, yeye muulize moyo wako uko na mimi? Moyo wake uko na Wafilisti. Na Biblia inasema hivi, kila alipokuwa anamwambia anamfunga Samson, akishtuliwa anazikata. Lakini wakati mwingine Biblia inasema hivi, na katika chumba cha ndani kulikuwa kuna Wafilisti wamejificha. Anamshtua Samson, anamwambia Wafilisti hao. Yaani yuko na mtu ndani lakini kuna Wafilisti wamejificha. Means kuna nguvu za giza ziko na Delila wako na uzione. Ziko na Delila wako zimejificha, zinakutafuta namna gani zikupige. Biblia inasema alipomgarikisha sana kwa maneno yake, kuna siku akamwambia. Mstari wa 17, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu, nikinyolewa ndipo nguvu zangu zinanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Anamwambia kuna siri ambayo sijawahi kumwambia mtu. Nguvu zangu hazipo katika mikono yangu. Msingi ufalme na haki, unapata nguvu. Halo? Anasema swala sio mimi na Mungu kuomba, swala sio mimi na Mungu kukesha. Kuna kitu nimekitoa kuwa cha thamani kwa Mungu na sio thamani kwangu. Halo? Anasema hizi nywele kwangu mimi ni limbuko kwa Mungu wangu. Hatakiwi mwanadamu kuchukua nywele zangu. Hata mama yangu aliyenizaa hajawahi kuzichukua nywele zangu. Hizi nywele ni sadaka kwa Mungu wangu. Mungu wangu anapoona ukamilifu wa moyo wangu, anapoona aliloniambia nimelifuata, kuna nguvu anaiachia. Kwa hiyo Mungu haachii nguvu kwa Samson kwa sababu anaomba sana. Ingawa anatakiwa kuwa mtakatifu. Mungu anaziachia nguvu kwa sababu kuna kitu cha thamani ambacho kwa wengine sio thamani, ameamua kukiachia kwa Mungu. Ngoja nikwambie, Yohana Mbatizaji nguvu zake hazikuwa katika kuomba kwake. Nguvu za Yohana zilikuwa avae nguo za nini? Za singa, ale nzige na asali, akakae wapi? Polini, nyikani. Sauti ya mtu yule aliye nyikani, itengenezeni nini? Njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Sauti haitakiwi kuwa wapi? Mjini. Sauti inatakiwa kuwa wapi? Yeye kwa kufanya hivyo hatakiwi kukesha na kukesha kutafuta nguvu za Mungu. Kitendo cha kukaa nyikani, kitendo cha kula nzige na asali, kuna nguvu za Mungu zinashuka kwa Yohana. Ndio maana nakwambia find the source of your grace. Uje tunadhaniaga kwamba ni kuomba peke yake nguvu za Mungu zinatokea. Na nikisema nguvu za Mungu kitu kinacholeta kuleta matokeo kwenye maisha yako. Kwa hiyo Samson Ndio maana hata alipokuwa gerezani Samson bado alikuwa anamuomba Mungu, na bado nguvu za Mungu hazikuja kwa Samson, kwa sababu kilichokuwa kinatafutwa kwa Mungu sio kuomba kwake, kinatafutwa kitu ambacho Mungu alisema agano langu linakaa hapo. Wapendwa, ukipata siri ya nguvu za Mungu kutembea kwenye maisha yako, kishikilie iko kitu kama ambavyo unashikilia sijui kitu gani. Biblia inasema Samson akamwambia, nywele zangu hazijawahi kutolewa kichwani mwangu. Nina vishungi 7 vya nywele vimefika mpaka chini, lakini hakuna mwanadamu aliwahi kukata hata nywele moja kwanzia nimezaliwa. Nywele zangu mimi ni mnadhiri wa Mungu, nywele zangu ni sadaka mbele za Mungu. Nywele zangu nimezitoa kwake, ni kitu cha kwanza nilichokitoa kwa Mungu. Na kimekuwa hivyo, kila Mungu akikiangalia kuna nguvu anaiachilia. Kila Mungu akikiangalia kuna nguvu anaiachilia. Kila Mungu akikiangalia kuna nguvu anaiachilia. Maana yake ni kitu ambacho Mungu akikiona analikumbuka neno lake, anaachilia nguvu. Delila akasema, wakati huu njooni, nimejua siri yake. Nimejua kitu ambacho kinaendelea. Sikiza, nywele ni kitu kidogo sana, lakini kwa Mungu sio kitu kidogo. Chochote ambacho Mungu anaweka agano na wewe sio kitu kidogo. Kwake yeye ni kitu kikubwa sana. Sasa siku Yohana Mbatizaji alipoacha injili ya porini, akaja mjini, kwa sababu Yesu naye anahubiri wapi? Mjini. Anamsikia Yesu anawaita Mafarisayo mbweha. Kamwambieni mbweha yule. Leo na nini? Leo nafundisha na kesho nafundisha. Anamuita mfalme nani? Mbweha. Yesu. Ni kwa sababu agano la Yesu sio agano la Yohana. Grace ya Yesu haipo, sio grace ya nani? Ya Yohana. Siku Yohana alipomwambia Herode, umetenda dhambi kwa kuoa mwanamke wa kaka yako, akalambwa nini? Kichwa. Kwa sababu source ya nguvu yake sio kukaa mjini, source ya nguvu yake kukaa nyikani. Biblia inasema alipokuwa nyikani, nchi zote za kando kando ya mto Yordan zikamfuata. Nchi zote. Huyu jamaa hafuatwi na mtu mmoja, anafuatwa na watu wote, wanamfuata alipo. Sikiza, mtu mwenye neema, mtu mwenye neema, nenda kamfungie kwenye endaki, anatoka. Mtu mwenye neema, nenda mfukuze aende sijui mkoa gani, hamna biashara, akianzisha biashara itafanikiwa. Mtu mwenye neema, wewe kampe huduma porini, watu watatoka mjini watamfuata porini. Mtu mwenye neema anajua hii neema ndio source yangu ya nguvu. Mweke popote, anasogea. Na mtu asiyekuwa na neema hajui hata umweke karibu na rais, kwa sababu hajui siri ya nguvu zake, anarudi maisha yale yale. Biblia inasema hivi, alipomwambia Wafilisti wakaja, wakamtoboa macho, wakamuua, wakamkamata, wakaleta na fedha, wakampa Delila. Automatically Delila akaenda na maisha yake. Samson akakamatwa, akawekwa gerezani, wakamtoboa macho, wakamfunga, akawa akisaga nini? Ngano kwa nguvu zake. Na walimnyoa nini? Nywele. Biblia inasema hivi, wakinitoa nywele nitakuwa kama wanadamu wengine. Wakitoa sadaka yangu, wakitoa limbuko langu la nywele, mimi sitokuwa tena na nguvu ya kiuchumi. Wakisababisha nisiweze kuachilia hii sadaka, wakisababisha wakanizuia nisiweze kufanya ninachotakiwa kukifanya, kuna aina source ya mahusiano yangu na Mungu atakuwepo, lakini nazungumzia source ya nguvu zangu zitachukuliwa. Wakiweza kuondoa hiki chanzo, kuna sehemu Mungu akiangalia ananiona, lakini akiangalia haki yake, wajibu wake atende, hauoni.
Na wengi ndio tuko hapo, eh? Mungu tunamsikia na tunahubiri, lakini je, tumetembea katika haki yake ili awe na wajibu na sisi tuanze kuona nguvu zake zikitenda kazi? Biblia inasema hivi, baada ya muda nywele za Samson zikaota. Zikaota. Mungu alipoziangalia nywele za Samson, Mungu akalikumbuka tena nini? Agano lake. Sikiza, Mungu akiwa gerezani anaomba, Mungu anamcheki tu. Sikiza, Mungu kuna vitu amefungamanishwa navyo. Hata uombe vipi, Mungu anaangalia neno lake. Mungu kama baraka zako zimeungamanishwa na grace ambayo iko juu yako, nimekwambia find the source of your grace. Kuna vitu Mungu anaweza akakufanya. Kwa mfano kwa Samson, alizuia Samson asife, lakini alishindwa kuzuia Samson apate nguvu. Hakuweza kumpa Samson nguvu. Kwa sababu neno lake, neema ya Samson kutembea na nguvu haipo katika kuomba. Ipo katika nini? Kuna wengine source yao ya nguvu ipo kwenye nini? Kuomba. Waache waombe, kwa sababu wanapoomba vitu vinatokea. Wengine source yao ipo katika kufundisha, waache wafanye nini? Wengine ipo katika kucancel, waache wafanye nini? Wa cancel. Source yako ya nguvu za Mungu imejificha kwenye nini? Hebu nisome mstari wa 18.
Mstari wa 18. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote aliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, "Njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake." Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao.
Kwa hiyo fedha amepewa. Nisome mstari wa 28.
Mstari wa 28. Samsoni akamwita Bwana akasema, "Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili."
Sikiza, akaomba baada ya nywele kufanya nini? Kuota. Akasema, Mungu, naomba nijilipize kisasi. Kwa hiyo siku zote anaomba, lakini nywele hazikuota. Nywele zilipoota, kuna kimo Mungu alikuwa anakitafuta, inawezekana labda za mama Weja hapo. Mungu alipoziona akaachilia nguvu ndani yake. Akaachilia nguvu ndani yake. Kuna namna Mungu ameacha bado uendelee na hiyo kazi, lakini Mungu anataka kuitumia hiyo hiyo kazi kupitisha nguvu zako. Inawezekana umefanya kwa sehemu, lakini kuna sehemu bado Mungu alikuwa anakusubiria. Kuna level Mungu alikuwa anamsubiria. Nywele sio maombi, nywele za Samson zifike. Kuna level alipoomba na Mungu kuziona zile nywele, Mungu akaachilia nguvu zake. Kuna level ya kuomba umefika, lakini kuna level ya grace yako Mungu anaiangalia. Inawezekana adui amekushika kwa muda mrefu, lakini nataka nikwambie hajaweza kuzuia maisha yako. Inawezekana hujawahi kupiga hatua kwa namna ambavyo Mungu anatamani upige hatua, lakini nataka nikwambie inawezekana hukuwa umepata maarifa, lakini neema yako bado iko pale pale. Tunachoenda kumwambia leo, Mungu uikumbuke grace yako ilipo. Nywele zangu ziko wapi? Siri yangu iko wapi? Baba, ukaione uniongeze kidogo. Wakamuita Samson, wakamfanya kama kituko. Light wangelijua, walitakiwa Delila arudi waambie hivi, jamani, mkitaka kumkamata Samson kila siku mnaona nini? Nywele. Lakini walishangaa, wakasahau. Kuna muda Mungu huwasaulishaga maadui zetu ili sisi watoto wake tuweze kusogea. Kuna muda Mungu huwafichaga maadui zetu, watesi wetu, wasiweze kuona namna Mungu anavyotusogeza.
Kuna muda kama light wangejua siri ya Mungu kwenye maisha yetu, kuna sehemu tusingeweza kupita. Ukijiangalia kuna mengi yametokea, lakini mpaka leo hii upo. Ujue bado Mungu ana kusudi na wewe la kuendelea kuishi hapa duniani. Ukijiangalia kabisa unajiona nilitakiwa niwe nimesha kufa lakini sijafa. Ujue bado Mungu anakuambia, anazungumza na wewe, anasema hivi, rudi kwenye chanzo chako cha siri. Nikumbushe tena. Na Mungu utafutaga sifa pale ambapo wanadamu wanadhani umeanguka, alafu ukajua grace yako iko wapi. Hey, Mungu anapenda sifa. Biblia inasema Mungu aliwacha mpaka wakamleta, wakaanza kummoka. Katikati walijikusanya watu wote wa Filisti, wakaanza kumwangalia Samson. Akasema mara hii tu Mungu, mara hii tu nijilipizie kisasi, mara hii tu Mungu kumbuka, nikumbuke mara hii. Biblia inasema aliposhika zile nguzo akazisukuma, waliokufa ni wengi kuliko wale ambao walishawahi kuwaua. Kuna muda Mungu kidogo chako ulichokuwa nacho ndani yako, nguvu hiyo hiyo kidogo, Mungu anaenda kuimultiply, kwa sababu sio kwa ajili ya utukufu wako, ila Mungu anatafuta jina lake litukuzwe katikati ya maadui waliokuzunguka. Sikiza, mwisho wako ni mkubwa kuliko mwanzo wako ulioanza nao. Waliokuwa wanadharau mwanzo wako wataufaidi na kuona mafanikio ya mwisho wako kwamba ni mkubwa kuliko kule ulikoanzia. Kuna njia zingine Mungu ameruhusu upite kwa sababu kuna utukufu Mungu mbele amekuandalia. Kuna watu acha wacheke sasa hivi, lakini hao ndio watakuwa wamekaa kimya wakiangalia matendo ya Mungu makuu ambayo anaenda kukuinua nayo katika maisha yako. Yawezekana kweli Delila amekuuza. Yawezekana kina Delila wamekusema. Yawezekana kina Delila wamekutenga. Yawezekana kina Delila wameyasema yote. Inawezekana kina Delila wamechukua fedha. Lakini nataka nikwambie hivi, walichukua neema yako ya kwanza, hawataweza kuchukua neema yako ya pili. Kwa sababu Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Walichukua nywele za Samson wakaziweka kwa Dagon, lakini walishindwa kuchukua neema ya Samson kuiweka kwa Dagon. Waliweza kuichukua kazi yako, lakini walishindwa kukuchukua wewe. Waliweza kuchukua uzao wako, lakini walishindwa kuchukua tumbo lako. Waliweza kuchukua mume wako, lakini walishindwa kukuchukua wewe ndani yako. Waliweza kuchukua watoto wako, lakini walishindwa kuchukua uzao ambao uko ndani yako. Waliweza kuchukua kazi yako, lakini walishindwa kuchukua kazi ambayo iko ndani yako. Waliweza kuchukua vyote vya kwako, lakini walishindwa kuchukua neema ambayo iko ndani yako. I prophesy asubuhi ya leo, neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu ipitayo akili zetu ikafunuliwe mchana wa leo, ikafunuliwe kwako. Mungu akalikumbuke agano lake na wewe tena. Mungu akaione neema yake tena kwenye maisha yako. Mungu akakuone tena wewe. Mungu akakumbuke uzao wako. Mungu akakumbuke baraka zako. Mungu akakumbuke chanzo chako cha kusogea. Mungu akaikumbuke, akakumbuke mikono yako. Mungu akaikumbuke hiyo kazi yako. Akakumbuke chanzo chako. Kuna muda Samson alilia, lakini kuna muda Samson alifurahi. Kuna muda Samson alilia akajuta, akasema laiti ningejua nisingekutana na Delila. Laiti ningejua ningemkimbia Delila. Lakini alipoona watu wanakufa, adui zake wanakufa, Samson aliacha kulia. Samson akaanza kumtukuza Mungu. Kuna muda tumelia kwa sababu walitusababishia tukafilisika. Kuna muda tumelia kwa sababu walisababishia tukafukuzwa. Lakini nasema kuna muda wa kumfurahia Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu anaenda kuyaachilia tena kwenye maisha yako. Usiyakumbuke makovu ya nyuma. Angalia namna ambavyo Mungu anawaangusha adui zako wa mbele. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Mungu akafute ya kale yote kwenye kumbukumbu ya maisha yako. Mungu akafute kuugua kwako. Mungu akafute kulia kwako. Mungu akafute jinsi watoto wako walivyopotea. Mungu akafute machozi ya wewe kuonewa.
Mungu akafungulia furaha ambayo iko mbele yako. Usiyakumbuke makovu ambayo yalikuletea uchungu, ila Mungu akaachilie kicheko mbele yako. Mungu akakuinulia. Biblia inasema hivi, kulikuwa na kijana mmoja aliyemshika Samson nini? Mkono. Wewe sio Samson. Aliyemshika Samson. Huyu ndo Samson, funga macho. Kulikuwa kuna kijana mmoja, funga macho. Kulikuwa kuna kijana mmoja, tena ni Mfilisti, aliyemshika Samson mkono. Samson akamwambia hivi, nipeleke kwenye zile nguzo nipate kufanya nini? Kuzipapasa. Ingawa ni Mfilisti, lakini Mungu alimuinua katikati ya Wafilisti awe macho ya Samsoni. Ingawa ni Mfilisti, Mungu aliunyenyekeza moyo wake asiwasikilize Wafilisti, alisikilize neno la Samsoni. Ingawa ni Mfilisti, huyu kijana alinyenyekea kwa Samsoni. Mungu alimwandaa huyu kijana kumleta alipo Samsoni ili awe macho ya Samsoni, kwa sababu ya kusudi kubwa ambalo Mungu anataka kulitoa kwenye maisha yake. Ninakuombea mchana wa leo, Mungu akamuinue mmoja atakayekushika mkono. Mungu akakuwekee mmoja atakayekuongoza. Haijalishi ameokoka ama hajaokoka, lakini akawe macho kwenye maisha yako. Mmoja ambaye Mungu ataweka moyo wa unyenyekevu kwenye maisha yako, atakayesema umehaswa kwa muda mrefu, umehangaika kwa muda mrefu, kuna njia ninaijua ya kuelekea kwenye nguzo za maisha yako. Kuna mafanikio yako mbele yako. Ninajua una miguu lakini hauna macho. Ninajua una mikono lakini hauna macho, lakini mimi nitatumika kukushika mkono. Atasogea na wewe taratibu kwenye huo uwanja, atakushika mkono. Ukijikwaa atakwambia umejikwaa mpendwa, nyanyuka. Hebu pita kwenye hilo jiwe, nyosha mguu wako, usije ukajikwaa tena. Huyo mmoja Mungu akamlete kwenye maisha yako. Yawezekana ni mtumishi wa Mungu lakini hauna platform za kuweza kuhubiri. Ninakuongelesha asubuhi ya leo, Mungu akakunyanyulie mtu atakayekupa platform ya kuhubiri. Kwa neno ambalo Mungu ameliweka ndani yako, kuna viziwi wanatamani kufunguliwa, kuna maskini wanatamani kusikia habari njema, kuna watu ambao wanatakiwa kuponywa, kuna watu ambao wanatakiwa kuokoka. Ingawa una nguvu ya Mungu lakini hauna sehemu ya kuhubiri. Leo kwa neno la mamlaka, kuna mtu anasimama, kuna mtu atakuamini atakupa kanisa lake, kuna mtu atakuamini atakupa mkutano wake, kuna mtu atakuamini atakupa madhabahu yake, kuna mtu atakuamini atakupa kile ulichokuwa unakitamani. Kuna nguzo zako zinakusubiria sehemu. Nyanyuka hapo ulipo, nyanyuka hapo ulipo, nyanyuka hapo ulipo. Mungu anakusubiria, Mungu anakusubiria. Ziko nguzo zinakusubiria. Fuata maelekezo ya kijana, fuata maelekezo ya huyo kijana. Ingawa hana nguvu kama wewe, ingawa hana uwezo kama wewe, lakini Mungu ameamini macho yake. Mungu ameamini macho yake yatumike kwa ajili ya kazi yake, yatumike kwa ajili ya ufalme wake. Nenda usichoke, nenda usichoke. Kuna watu wanatamani kulisikia neno lako, kuna watu wanalitamani kusikia mahubiri yako, kuna watu wanatamani kusikia injili yako. Usiangalie sehemu ambapo Mungu anakupeleka, angalia kusudi la Mungu ndani yako liweze kutimia. Kuna wengine yawezekana umestruggle kwenye hiyo kazi, hujui itapitaje, hujui itatokaje, kila ukijaribu haiwezekani. Sikiliza, sio kwa sababu ya nguvu zako. Kuna watu wana macho kwenye office, kuna watu wana kazi kwenye office. Hao ni watu ambao Mungu anataka kuwatumia. Umeomba kwa muda mrefu kwenye hilo gereza haujapata kazi, umefunga na kufunga haujapata kazi, lakini ukilala unajiona wewe ni mkurugenzi, lakini ukilala unajiona wewe unawasainisha watu cheki. Ukijiona wewe kwenye namna hiyo, ujue Mungu kuna mtu anamleta kwenye maisha yako. Kwa yeyote ambaye anatamani kusogea, Kwa yeyote ambaye anatamani kupata kazi, kwa yeyote ambaye anatamani kuhama ofisi, Mungu akamlete mtu ambaye atakushika mkono, atakuongoza namna ya kuandika hiyo CV, atakuongoza namna ya kuandika hiyo barua, atasema nipe mimi mkononi niipeleke. Ujue macho yako Mungu ameyafungua kupitia huyo dada, kupitia huyo mama, kupitia huyo baba. Ataishika barua yako, itaenda ofisi ya kwanza, wataipitisha, ataichukua tena. Itaenda ofisi ya pili, ataipitisha, ataichukua tena. Itaenda ofisi ya tatu, ataipitisha, ataichukua tena. Itaenda ofisi ya nne, ataipitisha, ataichukua tena. Kuna siku simu yako itaanza kulia, kuna siku email yako itaanza kujibu, kuna siku ulichokuwa unamwomba Mungu kitaanza kutimia. Sio kwa sababu ya uwezo wako tu, kuna macho Mungu amemfungua mtu, wameanza kuthamini kitu ambacho kiko ndani yako, wameanza kuthamini nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Asubuhi ya leo, yeyote ambaye amekuwa akitafuta kazi, yeyote ambaye ameamua kutafuta ongezeko kwenye biashara, Mungu akamuinue huyu mmoja, Mungu akamuinue huyu mmoja mwenye macho ya kuweza kuona, mwenye macho ya kukupeleka kwenye nguzo zako. Kuna nguzo Mungu ameziandaa, kuna nguzo zinakusubiria. Hizo nguzo hazijawahi kuangushwa na yoyote. Hey! Wafilisti wenyewe hawawezi kuziangusha hizo nguzo kwa sababu ya ubora ambao wameutengeneza. Lakini nataka nikwambie, kuna namna utatikisa hizo nguzo, kuna namna nguzo zitatingishika, kuna namna nguzo zitalemewa kwa sababu ya kidole chako, kwa sababu ya mkono wako, kwa sababu ya nguvu ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Kuna nguzo zilizokuwa hazijawahi kutikiswa, leo zinaenda kutikiswa. Ninatikisa hizo nguzo, ninatikisa hizo nguzo. Nguzo za madhabahu zinatikiswa, nguzo za madhabahu zinatikiswa. Wanasema kwetu hawajawahi kuomba watu vitu vikatokea, hakujawahi kufanyika kitu cha kimungu. Ninasema tunatikisa hizo nguzo. Madhabahu za kichawi zinatikiswa, madhabahu za kiganga zinatikiswa. Wanaozuia uzao, ninazizungumzisha hizo nguzo za uzao, ninatikisa hizo nguzo, zikaachie, zikaachie. Wamesema uchawi kwenye nyumba hii hauwezi kuisha. Hawajui leo unaondoka na nguvu, hawajui leo unaondoka na macho, hawajui leo unaondoka na uwepo. Ninatikisa, ninatikisa, ninatikisa hizo nguzo, ninatikisa hizo nguzo. Wamesema kwetu watoto wa kiume hawazaliwi, ni nguzo zimesimama. Wamesema kwetu hakunaga watu kupiga hatua, hakunaga matumbo kushika watoto. Ninatikisa hizo nguzo, ninatikisa hizo nguzo, ninatikisa hizo nguzo, zikaachia hayo matumbo, zikaachia watoto, zikaachia hizo nguzo, zikaachia hizo ndoa. Natikisa, natikisa, natikisa hizo nguzo. Walitoboa macho wakazani tutaweza kuona. Mungu ametuinulia watu. Hey! Tumefika kwenye nguzo zao. Wanazitegemea nguzo ili waweze kukaa. Hey! Wanazitegemea nguzo ili waweze kutuloga. Wanazitegemea nguzo ili waweze kutuonea. Wanazitegemea nguzo ili waweze kutusumbua. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, natikisa, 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 natikisa. Nguzo zinalegea taratibu, zinaanza kulegea taratibu, zinaanza kulegea. Nguzo za magonjwa ninazitikisa, ninazitikisa, zinaanza kuachia. Ghafla utaanza kuona nyufa zinaanza kutokea. Ujue mwisho wao wa kukaa kileleni umefika. Biblia inasema alipozigusa zikaanza kutingishika. Kabla hawajadondoka wataanza kutingishika. Wataanza kuona ishara. Madhabahu zinapiga kelele, madhabahu zinapiga kelele, madhabahu zinaachiliwa, Kwenye hiyo familia kuna nguzo watu kuwa walevi. Wewe leo unatikisa hizo nguzo, unatikisa hizo nguzo, hizo nguzo za ulevi. Watu wanalewa mpaka wanajishindwa kujitambua. Watu wanapoteza vitu kwa sababu ya ulevi. Tikisa, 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 tikisa. Lazima waliopo juu washuke. Lazima umalize kwa kicheko. Lazima umalize kwa furaha. Walikuweka kwenye hilo gereza wakijua wamekukamata. Tikisa, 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 tikisa. Prasata, prasata. Tunatikisa nguzo za kimaskini, nguzo za umaskini. Tikisa, tikisa. Brasata, ta, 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 ta. Bra, ba, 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 ba. Tikisa hizo nguzo. Kataa huo maskini kwenye familia mama yako. Kataa huo maskini kwenye familia baba yako. Tikisa hiyo nguzo, lazima iachilie. Wewe ndio utakayekuwa wa kwanza. Wewe ndio utakayekuwa wa kwanza kuleta utajiri kwenye nyumba yenu, lakini lazima utikise hiyo nguzo. Tikisa, tikisa, tikisa. Leo kuna madhabahu zinaachia. Baba, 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 baba. Le, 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 le. Nyanyuka kwa miguu yako. Nyanyuka kwa miguu yako. Tunaenda tikisa, tikisa. Tikisa, tikisa. Tikisa, tikisa. Kila ambacho kimekuwa nguzo, achilia hiyo sadaka ya maneno yako, ya kinywa chako. Baba, baba, baba. Tikisa, tikisa. Tikisa, tikisa. Tikisa. Le she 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 she. Ba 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 ba. Tikisa. Tikisa. Nakupa dakika chache.
Yes, yes.
Tikisa.
Yes, yes.
Nini ambacho kinatikiswa kwenu?
Yes, hizo nguzo zinatikiswa.
Hizo nguzo.
Yes, zinatikiswa.
Tikisa, tikisa.
Tikisa hizo nguzo sasa.
Lazima wadondoke.
Tikisa hizo nguzo. Tikisa.
Lazima wadondoke.
Tikisa hizo nguzo zinazoshikilia uchumi.
Kwa maneno yako.
Zinazoshikilia uchumi.
Hey.
Tikisa sasa. Tikisa sasa.
Piga. Yes.
Tikisa. Tikisa.
Yes.
Zinapasuka. Zinapasuka. Unapotikisa zinapasuka. Tikisa hizo nguzo. Tikisa hizo nguzo zinazozuia ukuu. Tikisa ukimaanisha. Tikisa ukimaanisha. Hiyo neema ipo.
Hey.
Hiyo neema ipo kukusaidia. Tikisa sasa. Tikisa sasa.
Zinapigwa.
Tikisa.
Yes.
Tikisa hizo nguzo za magereza.
Yes.
Hizo nguzo za magereza.
Zinadondoka. Zinadondoka.
Tikisa sasa. Tikisa sasa. Zinapasuka. Zinapasuka.
Vipande vipande.
Zinapasuka. Esheketeketeke.
Ninaona wakuu.
Ashakataya.
Wakuu wa kwenu wanadondoka.
Yes.
Wakuu wa kwenu wanadondoka kwenye ibada.
Wanaangushwa. Wanaangushwa.
Haya, zisukume zianguke.
Wanaangushwa.
Zisukume zianguke.
Wanaangushwa.
Sukuma zianguke.
Angusha sasa.
Sukuma zianguke.
Angusha sasa.
Sukuma zianguke.
Angusha sasa.
Yes, yes, yes. Mende de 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 de.
Esheketeleketendeketaya. Jikamanteleketaya mate.
Tunasukuma kwa nguvu.
Eseketaleketaya.
Sukuma kwa nguvu.
Sukuma ya maombi katika hizo nguzo, katika hiyo misingi, katika hizo nguzo, katika hiyo misingi.
Sukuma kwa nguvu. Ba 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 ba. Le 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 le.
Eseketalakataya.
Ye te te te.
Emprakazeketaya gatia. Hiyo misingi inatikiswa. Hiyo misingi inatikiswa.
Yes, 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 yes. Sukuma nje, sukuma nje.
Yes, yes.
Sukuma hizo nguzo.
Sukuma ukimaanisha.
So kutoka kwenye msingi, kutoka kwenye misingi ya familia, kutoka kwenye misingi ya koo, kutoka kwenye misingi ya hizo madhabahu, madhabahu upande wa baba.
Yes. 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 Hizo madhabahu.
Sukuma hizo nguzo, sukuma hizo nguzo, hizo nguzo sukuma, hizo nguzo za uasherati, hizo nguzo za addiction, hizo nguzo za majini maaba, sukuma nje, sukuma nje.
Hizo madhabahu. Hizo nguzo. Yes. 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 Angusha. Sukuma.
Wewe ndio Samsoni wa familia leo, wewe ndio Samsoni wa familia leo.
Sukuma. Yes. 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 Yes.
Sukuma kwa Misingi inaanza kulegea. Hiyo misingi inaanza kulegea. Hiyo misingi inaanza kulegea. Hizo nguzo zinapata ufa. Zinapata ufa. Zinapata ufa. Sukuma hizo nguzo zinazokuzuia promotion, zinazozuia career, zinazozuia shule, zinazozuia usiingie kwenye ndoa. Sukuma. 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 Wewe ndo Samson leo. Ni wewe. Ni wewe kwenye majira haya. Ni wewe uliokusudiwa. Ni wewe uliokusudiwa. Wewe sukuma nje. Zinapasuka.
Yes.
Zinapasuka.
Maanisha.
Zinapasuka.
Maanisha.
Hizo nguzo za kuzalia nyumbani.
Sukuma. Kayada.
Za kuzalia nyumbani.
Sukuma hizo nguzo.
Leo zinapasuka.
Sukuma hizo nguzo.
Nenda kwenye misingi.
Sukuma hizo nguzo.
Nenda kwenye misingi.
Yes.
Hiyo misingi ya familia.
Hiyo misingi.
Hiyo misingi ya familia.
Hiyo misingi.
Hiyo misingi ya familia.
Hiyo misingi.
Inatetemeka.
Yeka ya baba baba.
Inatetemeka.
Rapa
Hiyo tetemeko linaenda.
Yes.
Hiyo tetemeko linaenda.
Yes.
Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko kwenye mikono yako
Yeka ya baba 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 baba. Reke pe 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 Shata kata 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 kata.
Sio tu unasukuma. Naona watu wanang'oa.
Yes.
Naona watu wanang'oa.
Yes.
Naona wanang'oa.
Eka pasakata. Yes.
Naona
Ta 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 ta. Inang'olewa sasa.
Sioni ukisukuma.
Yes.
Naona unang'oa.
Yes.
Sioni ukisukuma.
Inasukumwa.
Naona unang'oa.
Inang'olewa.
Zinang'oka.
Yes.
Ng'oa, ng'oa mwanangu. Ng'oa, ng'oa mwanangu. Ng'oa, ng'oa mwanangu. Pambana, pambana, pambana. Pambana, pambana, pambana.
Sukuma.
Neema imeshuka. Pambana, pambana, pambana. Pambana, pambana, pambana.
Zianguke.
Pambana.
Zianguke.
Zinaanguka. Hizo addiction zinaanguka. Huko kukataliwa kunaanguka.
Sukuma, sukuma.
Huko kudharauliwa kunaanguka. Huko kudharauliwa kunaanguka.
Sukuma,
Sukuma nje.
Ziende nje, ziende nje.
Sukuma nje. Wafilisti wanaanza kupata shida.
Ziende nje.
Wafilisti wanaanza kupata shida.
Ziende nje, ziende nje.
Wafilisti wanaanza kupata shida.
Angusha.
Hiyo madhabahu ya kwenu inapata shida. Inapata shida. Inaanza kupata shida. Inasema kuna nini leo? Inasema mbona katufuata kwenye misingi? Mbona kaja kwenye misingi? Mbona kaja kwenye misingi? Ujasiri ametoa wapi? Ujasiri ametoa wapi? Ujasiri ametoa wapi? Endelea kusukuma.
Yes.
Endelea kusukuma.
Yes.
Ipo nguvu kwenye kinywa chako.
Zianguke, zianguke.
Yes.
Zinaanguka, zinaanguka.
Yes.
Zinaanguka, zinaanguka.
Yes.
Ninaona Wafilisti wanadondoka.
Wanadondoka sasa.
Ninaona madhabahu ya kweli unadondoka.
Zinaanguka sasa.
Ninaona magonjwa yanadondoka.
Yanaachia.
Ninaona maskini unadondoka.
Unaachia.
Ninakuona wanakuachia.
Unaachia.
Wanakuachia.
Unaachia.
Wanakuachia.
Huo udhaifu.
Unanyanyuka sasa.
Unaachia. Hiyo aibu.
Unanyanyuka sasa. Wanakimbia, wanakimbia.
Inaachia. Hayo mateso.
Wanakimbia, wanakimbia. Madhabahu inapigwa.
Yakayada.
Madhabahu inapigwa.
Yekaya baba baba baba.
Madhabahu yao inapigwa.
Shetakataya.
Wanaondoka.
Wanapigwa.
Wanadondoka.
Wanadondoka.
Wale wakuu wanadondoka.
Wanadondoka.
Kwa sadaka zao wanadondoka.
Yes, haya.
Kwa sadaka zao wanadondoka.
Yes, haya.
Walitoa malipuko yao ili uweze kufa.
Arabataya. Rikataya.
Walitoa malipuko yao ili waweze kukuroga.
Mandagadia. Reseketaya.
Wanadondoka.
Yes, haya.
Wanadondoka.
Rikataya.
Wanadondoka.
Shetaya.
Wanadondoka.
Rikotaya.
Mmoja baada ya mwingine.
Shetaya gada.
Mmoja baada ya mwingine.
Rikatoya.
Wanaachia watoto.
Shetetaya.
Wanaachia watoto.
Ekayada.
Wanaachia biashara.
Hayo matumbo.
Wanaachia huduma.
Ekayada.
Wanaachia ndoa.
Ekayada.
Wanaachia uzao.
Ilo tumbo la uzao.
Wanaachia afya.
Watoto.
Wanaachia.
Yes, Yes, Ekayaba.
Wanaachia. Wanaachia. Wanaachia.
Shataya baba.
Nyanyuka.
Ekayada.
Nyanyuka.
Mandegegegege.
Unanyanyuka.
Wanaachia.
Unanyanyuka.
Ekayaba baba.
Sasa hivi, sasa hivi.
Ekayada.
Sasa hivi, sasa hivi.
Ekayada.
Wanakuachia.
Ikayada.
Hiyo nguzo imedondoka.
Wanaachia.
Nguzo imedondoka.
Zinadondoka yada.
Nguzo zao zimedondoka.
Sheteketeke.
Nguzo zao zimedondoka.
Rakatayagada.
Wanakuachia. Haya majini mahaba yako yanakuachia.
Yes. Yes.
Haya majini mahaba yanakuachia.
Yes.
Keep pushing, keep pushing.
Yes.
Keep pushing, keep pushing.
Yes.
Haya majini mahaba yanakuachia.
Baba.
Yanayokuzuia usiolewe.
Ikataya.
Yanayokuzuia usioe.
Yes.
Yanakuachia.
Wanaachia.
Hawa walinzi waliokabidhiwa kwenye familia.
Yes.
Hawa walinzi waliokabidhiwa.
Yes.
Hawa wasimamizi wa familia.
Yes.
Wanakuachia.
Wanaachia.
Wanaachia wa uchumi wako.
Wanaachia.
Wanaachia wa uchumi wako.
Wanaachia.
Wanaachia kwa kibali chako.
Nguzo zinaanza kudondoka, wanaanza kushangaa, wanaanza kushangaa.
Zinadondoka. Zinaachia. Zinaachia.
Huyu si ulimtoboa macho, hizi nguvu ametoa wapi?
Parakatea.
Huyu si ulimtoboa macho, hizi nguvu ametoa wapi?
Shekataya. Yes. Yes, aya.
Wanasahau yupo Mungu ndani yako, wanasahau ipo nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako.
Yes. Eh.
Endelea kusukuma hizo nguzo, endelea kusukuma hizo nguzo, endelea kusukuma hizo nguzo.
Eh. Shatatatata. Shatakatakataka. Sheketeketeketeketaya.
Chukua lile limbuko lako. Chukua sadaka yako. Naomba hiyo sadaka yangu, kuna maneno nataka nitamke. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako, simama. Kama wale waliobeba limbuko, shika limbuko lako. Wale wengine shika tu sadaka yako. Kama ulitoa kwenye simu, tuma kwenye simu. Hakikisha ukituma andika limbuko. Ile message andika limbuko, sababu ina tofauti. Hakikisha umeshika sadaka. Nitakuwa nasema haya maneno nayo natamka. Sema kila fedha iliyotumika kuchukua chanzo changu cha nguvu katika uchumi wangu, katika biashara yangu, katika kazi yangu, leo chochote walichotumia kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, popote waliposimamisha sadaka ya Mungu wao kama limbuko lao kuchukua asili ya nguvu yangu, na mimi leo kwa damu ya Yesu Kristo na ishara ya sadaka hii kama limbuko la sadaka yangu katika huu mwaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, popote uchumi wangu uliposhikiliwa, ninauondoa leo, ninauondoa leo kwenye kila nguzo ya madhabahu za Baali, kwenye kila nguzo ya madhabahu za kiganga, kwenye kila nguzo ya madhabahu ya mizimu, popote waliposhika uchumi wangu, waliposhika fedha zangu, kwa damu ya Yesu Kristo wanaziachia, wanaziachia, wanaziachia kwa sadaka hii ya limbuko kama ishara kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ikaninenee mema, ikasimame kama ishara, kama ishara, ikapige kelele, ikakukumbushe, ikalie mbele zako kama damu ya Habili ilipopiga kelele kama sadaka, na mimi leo kwa sadaka yangu ikapiga kelele, ikapiga kelele, ikapiga kelele. Sema vyakula vya kiagano vilivyokamata watoto wangu, vilivyokamata uzao wangu, leo hii kila chakula kilichotolewa na miungu yao kunikamata na kukamata hatima ya watoto wangu, hatima ya mke wangu, hatima ya wazee wangu, hatima ya wazazi wangu, hatima ya kwangu, leo hii kwa damu ya Yesu Kristo ninaziondoa sadaka zao, ninaziondoa sadaka zao, ninaziondoa sadaka zao. Kama kwenye Hesabu 25 walikamatwa kwa vyakula vya miungu yao, na mimi leo kwa sadaka ya limbuko, kwa sadaka ya limbuko ninaondoa kila sumu, kila uasi wa sadaka yoyote ya nguvu za giza, zikatoke, zikaniachie, zikaniachie, zikaniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mawazo yoyote ya kuuza uzaliwa wangu wa kwanza kwa njia ya chakula, mawazo yoyote ya nguvu za giza, mawazo yoyote ya ushirikina, mawazo yoyote ya kila hila kutaka kuondoa baraka zangu za sadaka yangu ya limbuko, hizo baraka nazidai leo, nazidai leo, Ninazidai leo kwa njia hii ya sadaka, ikapiga kelele kama ambavyo Abrahamu alitoa sadaka ya limbuko ya mwanae, na sadaka ile ikakamata malango ya adui. Na mimi leo kwa sadaka ya limbuko nakamata malango yao, nakamata malango yao, nakamata malango yao. Malango ya uchumi ninayakamata, malango ya uzao ninayakamata, malango ya kesho ninakamata. Kwa sadaka hii kila malango ya adui zangu ninayakamata, ninayakamata. Sema kila mtego ambao wameniwekea kwa sadaka zao za limbuko, na mimi leo ninaliondoa, ninaondoa hiyo mitego, ninaiondoa kwa njia ya sadaka, kwa njia ya sadaka ninaziondoa leo, ninaziondoa leo, ninaziondoa leo. Chochote walichochukua kwa njia ya sadaka, sema nakirudisha kwa njia ya sadaka, nakirudisha kwa njia ya sadaka. Narudisha uzao wangu kwa njia ya sadaka, namrudisha mume wangu kwa njia ya sadaka, narudisha mke wangu kwa njia ya sadaka, narudisha ndoa yangu kwa njia ya sadaka, narudisha uzao wangu kwa njia ya sadaka. Hii sadaka ya leo ikasimame na kunipigania, ikatoe kelele, ikapige kelele popote walipochukua uzao wangu, popote walipochukua mali zangu, popote waliponishikilia kama Farao alivyowashikilia wana wa Israeli wakashindwa kutoka kwa sababu ya sadaka za miungu yake. Na mimi leo sadaka zozote zilizotumika kunishikilia kwenye lango langu la kutoka, kwenye lango langu la kusogea, kwenye lango langu la kupiga hatua, sadaka ya limbuko iliyopiga kelele na kuhukumu miungu ya Farao, na mimi leo kwa sadaka hii ya limbuko, kwa sadaka hii ya limbuko ninaiachilia malangoni, ninaiachilia malangoni, ikapiga kelele kwa miungu yao, kwa miungu yao. Sema inaniachia, inaniachia, na ninatoka, na ninatoka kwenye hayo malango, ninatoka, ninatoka. Ninaihukumu miungu yote ya Farao, ninahukumu miungu ya kwetu, ninahukumu miungu ya uzao wa baba yangu, ninahukumu miungu ya uzao wa mama yangu kwa sadaka hii kama limbuko langu kwa mwaka huu. Malango yananiachia, malango ya mizimu yananiachia, malango ya mizimu yananiachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ikasimame kwenye kila muhimu ya biashara yangu. Naachilia sadaka ya limbuko ya damu ya Yesu na ishara ya sadaka niliyoishika kwenye miimo ya familia yangu. Naachilia damu ya Yesu kama limbuko na sadaka niliyoshika kama ishara kwenye miimo ya uzao wangu. Naachilia sadaka ya limbuko ya damu ya Yesu na ishara niliyoshika kwenye miimo ya watoto wangu. Naachilia damu ya Yesu na ishara ya sadaka niliyoshika ikanipigie, ikanishindie, ikaniongoze kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ninapanda ufalme wa nuru, ninapanda ufalme wa haki, ninapanda mbegu itakayozaa, ninapanda nuru itakayozaa, ninapanda haki kwenye familia yangu, ninapanda utajiri kwenye familia yangu, ninapanda mafanikio kwenye maisha yangu, ninapanda akili kwa watoto wangu, ninapanda kusogea kwa ndugu zangu. Leo hii ninatoka mimi na watu wote wa nyumba yangu, nyumba ya baba yangu, nyumba ya mama yangu, kwa sadaka hii neema ya wokovu iwafikie, iwafikie, iwafikie huko waliko, wakaipate hii neema kwa damu ya Yesu. Ninaomba lekapu.
Dennis, nipandishie hapa pale juu. Iko kapu na kiomba hapa. Wote ambao wana ile sadaka, sogeni mbele. Wenye sadaka ya limbuko, sogea mbele. Sadaka ya limbuko tu, wenye sadaka ya limbuko. Eza umetuma kwa njia ya simu, umekuja nayo cash. Walobeba ile sadaka ya limbuko. Nyosha juu sadaka yako. Kuna maneno nataka niachilie kwa hiyo sadaka. Na baraka hizi zikakujilie wewe. Kila neno utakalolisikia ni sauti ya Bwana itakayokuwa inanena. Ninatamka ukabarikiwe katika kazi zako. Ukabarikiwe mjini. Kazi zako zote za mjini zikatoe matokeo. Kazi zako zote za biashara hapa mjini zikatoe matokeo. Kwa sababu umemwachilia Bwana sehemu ya fedha kama sadaka, Mungu akaikumbuke chanzo chako cha baraka. Mungu akakumbuke baraka zako katika mashamba. Yeyote mwenye mifugo shambani ikazae. Yeyote anayelima akapate mazao. Yeyote mwenye nyumba za kupangisha zikapate watu. Kila baraka ya mikono yako ikafanikiwe. Uzao wako uliotoka kwenye tumbo lako, watoto wako na wale ambao wanategemea watoto, kwa sadaka ya limbuko watoto wako wakabarikiwe. Na wote ambao bado hawana watoto, matumbo yenu yakabebe uzao. Uzao wa wanyama wako ukabarikiwe. Uzao wa mifugo ikabarikiwe. Kukawe na maongezeko kwenye kila mifugo yako. Wenye kuku waka experience ongezeko. Wenye bata waka experience ongezeko. Wenye ng'ombe waka experience ongezeko. Mwenye kila mifugo hata mbwa na paka waka experience ongezeko. Yeyote mwenye duka, yeyote mwenye biashara, aidha ni za nguo, aidha ni za viatu, aidha ni za hardware, chochote ambacho ni biashara, Mungu akakiongeze kwa sadaka yako, kukawe na ongezeko. Yeyote aliyeajiliwa, yeyote ambaye ana mkataba wa ajira, yeyote ambaye yupo kwenye private sector na yeyote ambaye yuko kwenye public sector, kukawe na ongezeko, kukawe na ongezeko. Kapu lako likazidishwe, kapu lako likaongezeke, chombo chako cha fedha kikajaa. Kama ambavyo nimeshika hili kapu, ili kapu litakavyojaa leo, ndivyo ambavyo sadaka zako zikajaa, ndivyo ambavyo mapato yako yakajaa. Asiwepo wa kulitoboa kapu lako, asiwepo la kuliondoa kapu lako. Sadaka yako ikasimame, sadaka yako ikasimame. Utabarikiwa kila utakapoingia. Miguu yako kwenye hiyo ofisi itabarikiwa, project zako kwenye hiyo ofisi zikabarikiwe, wazo lako likapate kibali, na kila utakapotoka wakakuite yule mwenye heri, wakakumbuke ulichokifanya, wakakumbuke jinsi Bwana alivyokufanikisha. Bwana akaweke baraka juu ya nyumba yako. Ninasema Bwana akalibariki ghala lako. Bwana akabariki yote ambayo yatatoka katika mkono wako. Bwana akakupe Tanzania. Bwana akakupe Dodoma. Bwana akakupe hii mikoa. Bwana akakupe hiyo ofisi. Kibali kiende na wewe. Favor ya Mungu ikatembee na wewe. Hii sadaka ikawe kumbukumbu kwao. Kila malango yaliyofungwa yakafunguke. Kila malango yaliyokuzuia yakakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Bwana akakufanye kuwa wingi na ukawe na uheri wa maisha. Ninakataa mauti. Ninakataa mauti. Mauti ya kwako na yeyote ambaye yupo kwenye nyumba yako. Leo ninakataa hiyo mauti. Ninakataa mauti kwenye vitu unavyovifanya. Ninakataa mauti kwenye kazi. Ninakataa mauti kwenye biashara. Ninakataa mauti kwenye afya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, uzao wako ukawe na uheri. Watoto wako, usizike watoto wako. Ninakataa mauti ya watoto wako huu mwaka. Hakuna atakayezika mtoto wake. Ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hakuna mtoto atakayefukuzwa shule. Hakuna mtoto atakayerudishwa kwa sababu ya ada. Hakuna mtoto atakayefeli. Kila walichokishikilia kwa sadaka, na sisi tunainua sadaka siku ya leo. Tunainua sadaka siku ya leo. Tunainua sadaka siku ya leo. Hizi sadaka zikapiga kelele. Hizi sadaka zikapiga kelele. Malango yakafunguke kuanzia sasa. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru.